Na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hatimaye umezindua kundi la wabunge saba ambalo litashiriki mazungumzo na serikali kuhusu masuala yaliyoibuliwa na mrengo huo. Timu hiyo ilitangazwa hii leo wakati wa mkutano wa kundi la wabunge wa Azimio ulioongozwa na kiongozi wa chama cha muungano Raila Odinga. Wakati wa mkutano huo, Odinga hata hivyo alionya serikali kwamba iwapo mashauri hayo hayatazaa matunda yanayotarajiwa, basi maandamano yataendelea. Saba hao ni seneta wa Narok Ledama Olekina, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo, mbunge wa Pokot David Pkosing na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua ni baadhi ya viongozi wa Azimio waliozungumza wakati uzinduzi wa wanachama hao waliokosoa serikali.
The Azimio Coalition reiterates its call for a genuine, inclusive national dialogue outside the constrictions of Parliament in order to achieve the intended goals. The Azimio team will be ready to begin the conversation as soon as Kenya Kwanza comply with the resolution above, and to this end, announce the names of the following members to lead the deliberations on behalf of the coalition. Number one, I read the names. Number one, Senator Ledama Olekina. Number two, Senator Edwin Sifuna. Number three, Senator Enoch Wambua. Number four, Honorable Amina Mnyazi. Number five, Honorable Millie Odhiambo. Number six, Honorable David Pkosing. And number seven, Honorable Otiende Amollo.